Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Hiki ni kisa cha kweli kabisa cha bwana Josef Fritzl, baba mzazi aliyemshikilia bintiye mateka kwa miaka zaidi ya 24 bila kuona jua wala mwanga. Akambaka zaidi ya mara 3000 na kumzalisha watoto 7 huko nchini Austria. Ukishangaa ya Mwafrika utastaajabu ya Mzungu. Ilikuwa ni kipindi cha majira ya joto cha mwezi Agasti mwaka 1984, mwaka na mwezi ambao Prince, msanii wa R&B na pop wa Marekani, alikuwa anaachia kibao chake cha Purple Rain ambacho kilitikisa dunia nzima. Mwezi na mwaka ambao Thomas Sankara, rais wa Burkina Faso, alikuwa anabadili jina la nchi hiyo ya Burkina Faso kutoka Upper Volta. Na hasa ndiyo mwezi na mwaka ambao binti wa miaka 18 Elisabeth Fritzl alianza kuishi maisha ya kuzimu aliyoingizwa na baba yake mzazi. Katika kipindi hicho cha majira ya joto, wakiwa peke yao katika viunga vya bustani ya nyumba ya bwana Fritzl huko nchini Austria katika mji wa Amstetten, alimuita bintiye Elisabeth ili amsaidie kushika mlango aliyokuwa anautengeneza katika nyumba ya chini ambayo ni handaki. Kama ilivyo imani ya mtoto kwa baba huwa ni kubwa sana, na hakuwa na mawazo mengine zaidi ya huyu ni baba, na anajihisi yu salama kabisa. Basi akashuka ngazi ili amsaidie, bila kujua maskini Elisabeth alikuwa anasaidia kushika mlango wa jela yake ambao aliishi huko kwa robo karne. Ndivyo wanavyosema Waswahili, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Hakujua maasibu yanayofuata dakika chache mbele. Naam, ilikuwa ni dakika chache tu. Baada ya kumaliza kumsaidia baba yake akitaka kupanda ngazi kutoka, kitambaa kinyevu kilichoweka kwenye dawa ya aina ya etha kilishindiliwa puani na mdomoni mwake. Hapo hapo alilala. Alipozinduka alijikuta katika jela ya madhira. Ilikuwa ni mwanzo wa maisha mengine kwake ambayo hata wewe msikilizaji katu hutopenda kuyapitia. Maisha yasiyo na uhuru na ya hovyo kabisa. Baba yake alimfungia humo kwa miaka 24 bila mtu kujua. Si polisi waliokuwa wanahaha kupeleleza na kumtafuta, si ndugu na jamaa, wala mkewe Rosemarie ambaye ni mama yake Elisabeth aliyeweza kujua wapi alipo mwanaye. Aliyejua Elisabeth yupo wapi ni bwana Fritzl tu, na huyu Fritzl ndiye aliyewaambia ndugu na polisi kuwa Elisabeth amekwenda kujiunga na makundi ya uovu, kwa maana si mara moja aliweza kutoroka na kujiunga na rafiki zake katika maisha ya ujana huko mjini Vienna, ila aliweza kurudishwa na baba yake au mara nyingine na polisi. Hivyo baada ya Fritzl kusema ametoroka na kujiunga na makundi maovu ya rika lake, kila mmoja aliamini na hakuna aliyeweza kutilia shaka kwamba yupo katika handaki. Ndiyo, Elisabeth alikuwa handakini, huku juu polisi na ndugu zake wakimtafuta. Handaki ambalo bwana Fritzl alijenga bila vikwazo vyovyote. Ilikuwa ni rahisi sana kujenga nyumba za chini au handaki nchini Austria. Ilikuwa ni kawaida na mamlaka za serikali walitoa ruhusa bila vikwazo. Kwa nini ilikuwa rahisi? Ni kipindi cha fukuto la vita baridi duniani na hususan vilivyogusa Ulaya na Austria ikiwemo. Japo ilikuwa huru kujiamulia iwe upande upi. Ni vita iliyopasua dunia pande mbili za kibepari na kijamaa na kuleta tahadhari kubwa, kwani watu walipata funzo kutoka vita mbili za moto duniani. Na nchi hiyo ndogo ilikuwa kama kituo cha kimkakati. Basi kutokana na hili, watu nchini humo kujenga maandaki kwa ajili ya silaha na vyakula ilikuwa ni kawaida tu. Hata Fritzl alipoomba kibali mwishoni mwa miaka ya 1970 Hakunyimwa na zaidi alifadhiliwa na serikali ya mji kujenga handaki hilo, ila hakuna aliyejua alikuwa na lengo gani. Aliajiri mtu wa kuchimba shimo kubwa kwa ajili ya ujenzi, mtu ambaye alikaa viungani mwake kwa siku 30. Majirani walikuwa na wasiwasi walipoona mtu akitoka na vifusi vya udongo juu ya toroli, ila hakuna aliyeweza kuuliza kutokana na ukali wake ambao kumwadhibu mkewe au watoto wake ilikuwa ni kawaida. Hakupata shida kuchanganya zege imara. Alitumia ujuzi aliyoupata katika makampuni ya ujenzi alikokuwa ameajiriwa. Hivyo alichanganya zege imara na kuliweka juu ya vyuma. Akiwa na elimu ya uhandisi wa umeme, alisuka mlango mzito kwa kutumia remote control, na ilibidi uweze kufikia mlango huo na kuweza kuingia ndani. Ili kuingia ilibidi ufungue milango mingine 8 ya kawaida, na humo ndani mlikuwa na bafu, kulikuwa na choo, jiko na chumba cha kulala. Na pia aliweka vizuizi vizito vya kuzuia sauti ambavyo ni sound proof, na humo ndimo alimokuwemo Elizabeth. Mwaka mmoja mbele, ili kuua wasiwasi waliokuwa nao majirani juu ya vifusi vilivyokuwa vikibebwa na ule bwana mchimbaji, alijenga bwawa kubwa la kuogelea, swimming pool, juu ya handaki hilo alimokuwemo bintie, ili watu waliokuwa na mashaka ya tani tani za vifusi vilivyokuwa vimenabebwa na toroli wajue vimetoka katika bwawa hilo. Maskini ndugu walikuwa wakijivinjari kwa kuogelea juu ya bwawa hilo, wasijue wanaogelea juu ya binti yao aliye ardhini. Na labda unaweza kujiuliza kwa nini mkewe Rosemarie hakuweza hata kuhisi au kwenda kwenye nyumba hiyo ya chini. Vyanzo mbalimbali vinasema bwana Fritzl alikuwa ni mkali na katili aliyekuwa anampiga mkewe mara kadhaa na kutishia kumuua, jambo ambalo lilifanya Rosemarie asifuatilie kabisa mambo ya mumewe. Na hata kipindi cha nyuma bwana Fritzl aliamua kumbaka bintiye Elizabeth akiwa na miaka 11 na mkewe akajua, lakini hakuwahi kutoa taarifa kokote kuhofia maisha yake. Ukatili wake ndio ulimfanya asifuatilie mambo yake, na hata mawazo ya kushuku kuwa bintiye anaweza kuwa handakini hakuwa nayo kabisa. Siku ya kwanza tu alipofungiwa huko chini, alifungiwa na mnyororo kwenye mikono yake iliyofungwa pamoja kwa chuma, kisha mnyororo huo kufungiwa kwenye tendegu la kitanda cha chuma. Hakuweza kujongea zaidi ya mita 1. Baada ya siku 2 alimpatia zaidi uhuru wa kujiongea baada ya kufungia mikono yake na kufungia mnyororo huo kiunoni mwa bintie. Si kwamba alifanya hivi kwa sababu alikuwa anamwonea sana huruma bintie, la hasha. Alitaka afaidi vizuri penzi lake bila bugdha yoyote. Maisha ya Elizabeth huko chini yalikuwa magumu mno. Unyevu usiokwisha ulichuzurika ukutani ukitoka katika bwawa la kuogelea lililojengwa juu na aliufuta kila siku kwa mataulo. Panya waliokuwa wengi ambao walilazimika kuwashika na mikono kutokana na upweke aliokuwa nao katika miaka 5 ambayo alifikiria kujiua mara kadhaa kabla ya kupata mimba na kupata mtu wa kumliwaza na kuachana na mawazo ya kujiua. Huku juu dunia iliendelea kujizungusha katika muhimili wake na kulizunguka jua. Siku na miaka ilikwenda, wakati Elizabeth akiwa ardhini, akiwa hana siku wala miaka, matukio makubwa yalikuwa yanatokea kama kuanguka kwa ukuta wa Berlin, kuvunjika kwa umoja wa Kisovieti, kuachiliwa kwa uhuru wa Nelson Mandela, mauaji ya kimbali Rwanda, tukio la kigaidi la Septemba 11 nchini Marekani na mengine mengi. Hakuweza kujua kabisa kinachoendelea. Zaidi, matukio makubwa kwake ilikuwa ni kubakwa kila siku na baba yake mzazi ambaye alizani ndiyo mlinzi wa kwanza wa maisha yake. Alibakwa mara nyingine zaidi ya mara moja kwa siku. Alionyeshwa filamu za ngono na akaamuriwa amfanyie kile anachokiona umo. Naam, ni baba mzazi aliyekuwa anafanya haya kwa mwanaye wa kumzaa. Baada ya miaka 5 ya upweke alipata mimba ya baba yake na kuzaa mtoto wa kwanza wa kike aliyeitwa Christine. Alijifungua katika mazingira magumu na yasiyo salama kabisa.
Hakuwa na msaada wa akili juu ya masuala ya uzazi. Zaidi alipewa mkasi na kitabu chenye dondoo za uzazi ili kimuongoze. Christine alikuwa mtoto wa kwanza kwake na hakuishia hapo, bali alizaa watoto 7 na baba yake, huku kazi kubwa ya Bwana Fritzl ilikuwa ni kumbaka na kuleta chakula kilichokuwa kinatunzwa kwenye jokofu. Maisha ya kiafya yalikuwa ni magumu sana. Mara nyingine Bwana Fritzl aliweza kumwadhibu bintiye kwa kumzimia taa. Mwanzoni Elizabeth alikuwa analia sana, ila miaka inavyokwenda alizoea. Alifanya majaribio kadhaa ya kutoroka bila mafanikio. Fritzl alipogundua alimtisha kuwa amemfunga shoti ya umeme mlangoni na hata akijaribu kutoroka atamuua na wanawe papo hapo kwa sumu kali. Licha ya mara nyingine kupiga kelele za kuomba msaada, hakuna ambaye angeweza kusikia kutokana na soundproof nzito iliyokuwa imefungwa humo. Mnamo mwaka 1996 akiwa amepata uzazi mwingine na kujifungua mapacha. Pacha mmoja aliyepewa jina la Michael alifariki akiwa na masaa 66 tu. Alifariki kutokana na matatizo ya kupumua. Alishindwa kupumua vizuri, hivyo baba yake alimchukua mtoto huyo na kumyeyusha kama dawa. Bwana Fritzl aliwapandisha watoto watatu wadogo juu ili wakalelewe na mkewe Rosemarie. Alichofanya Bwana Fritzl, alimlazimisha Elizabeth huko chini aandike barua ya kuwa yeye ameshindwa kuwalea na hivyo amemwachia yeye na mama yake wawalee, na yeye anaendelea vizuri, hivyo wasimtafute. Elizabeth alifanya hivyo. Hivyo alipanda nao juu kwa siri akiwa na kipande cha barua ya bintiye. Mbinu aliyoitumia ni kuwatelekeza hapo jirani na nyumba yake sanjari na kipande hiko cha barua, alafu akajifanya kwanza ndio anawaona, huku akiwa na ujumbe huo wa kuwalea watoto hao ambao Elizabeth alishinikizwa auandike. Rosemarie ambaye ni mkewe aliamini na hivyo kuanza kuwalea wajukuu hao wa mke mwenza asijue kinachoendelea, ijapokuwa polisi walikuja na bado hawakuweza kutilia shaka moja kwa moja, na waliendelea na upelelezi wao. Kupokonywa watoto wake watatu na kupandishwa juu kulimpa Elizabeth simanzi kubwa, lakini moyoni alijua watakwenda kupata maisha mazuri kuliko hao aliobaki nao chini ya ardhi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Habari iliyokuwa Austria kwa wakati huo ni kupotea kwa binti huyo, ambapo polisi na ndugu walishindwa kumpata. Licha ya upelelezi mkali, lakini hakuna aliyeweza kutilia shaka kuwa yupo kwenye ardhi katika viunga vya nyumba ya mzee yake. Hatimaye ilifika wakati, ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2008. Baada ya miaka 24 ndipo Elizabeth aliona uso wa dunia kwa mara ya kwanza. Inawezekana haikuwa mipango ya Bwana Fritzl, bali wakati ulifika tu na hakuna mwenye mabavu ya kushindana nayo. Ni siku ambayo mtoto wa kwanza mkubwa wa Elizabeth na baba yake Christine aliyekuwa na miaka 19 alikuwa anaumwa mahututi. Ndipo Elizabeth akamwomba baba yake ili apelekwe hospitalini. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake Bwana Fritzl alishikwa na huruma. Hivyo Fritzl aliamua Elizabeth amsaidie kubeba Christine kupanda naye juu, na ndiyo kwa mara ya kwanza Elizabeth anaona uso wa dunia. Ila aliamuriwa arudi tena chini punde tu baada ya kumsaidia, na milango ikafungwa. Akampakia Christine kwenye gari yake aina ya Benzi na kumpeleka hospitali ya jirani. Na hapo hospitali kukaibuka jambo jipya, nalo ni wasiwasi wa madaktari na manesi juu ya tukio hilo la kupotea kwa Elizabeth lililoripotiwa miaka kenda na vyombo vya habari. Kwanza madaktari walishtuka kupokea kiumbe kilichokuwa na muonekano mbovu wa mpangilio wa meno na kikiwa na matunzo hafifu. Pili, walikuwa wanajua kisa kizima cha kupotea kwa binti wa Bwana Fritzl kilichokuwa kimeripotiwa mara nyingi katika vyombo vya habari. Hivyo baada ya Fritzl kusema huyo mtoto ni wa Elizabeth ambaye ametelekezwa kama wale wengine, madaktari wakamkatalia. Wakamwambia hawawezi kumpa matibabu hadi mama yake awepo. Mpango mzima wa Bwana Fritzl ulikuwa ni kumfungulia bintiye bila kuzua maswali ambayo wangeweza kumshuku kwa kumshikilia, kwani alikuwa na mpango huo miaka ya karibuni kutokana na umri kusogea sana. Hivyo aliona vyema kuziweka familia zake karibu. Lakini sasa mpango huo uligonga mwamba, hivyo hakuwa na budi kumwachilia bintiye ili aende hospitali kwa mwanaye. Hatimaye kwa mara ya kwanza Elisabeth aliyepotea kwa miaka 24 iliyopita alijitokeza katika uso wa dunia akiwa mwanamke wa umri wa miaka 42 na kuwastajabisha watu. Jambo la kwanza akaambiwa atashtakiwa kwa malezi ya hovyo na ya kizembe kwa mwanaye ambaye alikuwa mahututi. Na neno zito la kwanza kutoka mdomoni mwa Elisabeth ilikuwa, "Jamani, nitakachowasimulia hakuna atakayeniamini hapa." Ila aliomba kabla ya kusimulia ahaidiwe kuto kumtia tena machoni baba yake. Akahaidiwa na polisi. Aliwasimulia kisa chote kilivyokuwa. Siku hiyo hiyo Fritzl alikamatwa na kutiwa nguvuni. Akafunguliwa mashtaka matatu ambayo ni mauaji, ubakaji na kumshikilia bintiye utumwa. Kesi ikaendeshwa na Fritzl akakana kosa la utumwa. Wakili wake Bwana Rudolf Meyer alijaribu kumtetea kwa kigezo kuwa Fritzl alifanya vile kwa nia ya kumlinda binti yake asijiunge na makundi maovu, na akaongeza alikuwa baba mwema ambaye alitoa mahitaji yote na kuwanunulia watoto vitabu. Utetezi ambao ulitupiliwa mbali. Na mwaka unaofuata, mwaka 2009, Bwana Fritzl akahukumiwa kifungo cha maisha katika jela maalumu ya makosa ya jinai iitwayo Kressenstein Prison, huku akiambiwa baada ya miaka 15 mbele anaweza kupata msamaha, lakini hadi sasa bado yupo jela akiwa na miaka 84, na taarifa zinasema hali yake ya kiafya si nzuri, na yale matumaini aliyokuwa nayo ya kuwa huru siku moja yamefifia, hivyo anajiona ni wakufia humo. Mkewe Rosemary alimkimbia na hajawahi kwenda kumtembelea jela kutokana na madhira hayo. Na mwaka 2012 Bwana Fritzl aliamua kuachana na mkewe. Mwaka 2016 ambao alibadili jina lake la ukoo, aliuza nyumba yake kwa thamani ya euro 14,000. Kwa sasa Elisabeth wana mahusiano mazuri na mama yake Rosemary kuliko hata alivyokuwa mdogo, kwani mahusiano yao baada ya kutoka shimoni hayakuwa mazuri, kwani Elisabeth alihisi kuwa mama yake anashirikiana na baba yake na hususan alivyobakwa na akatunza siri. Lakini haikuwa hivyo, na Rosemary anaendelea kuwalea watoto watatu wa Elisabeth na wanafurahia mahusiano mazuri. Kwa upande wa Elisabeth akiwa na umri wa miaka 52 kwa sasa, wanaishi huko mashambani kaskazini mwa Austria, kijiji kilichopewa kodi za siri kikijulikana kama Village X. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kufika eneo hilo, si waandishi wa habari wala nani. Hakuna picha inayoruhusiwa, na ndiyo maana hakuna picha za watoto wake wala ya Elisabeth baada ya kutoka shimoni, zaidi ya ile aliyopiga akiwa na umri wa miaka 18. Village X ni eneo linalolindwa na mamlaka za usalama za Austria na wamepewa mtaalamu wa masuala ya ushauri ambaye kazi yake ni kuwaweka sawa kiakili. Kwa sasa Elisabeth anaishi na mpenzi mpya ambaye ni mlinzi wake, Bwana Thomas Wagner, ambaye wanapendana na anamlinda Elisabeth na wanaye watatu. Kisa hiki cha kweli ni kama unatazama filamu ya kutisha. Ni kisa kilichoishangaza dunia, na pasipo na shaka hata wewe unaisikiliza kimekushangaza. Lakini je, umepata somo gani? Naamini kila mmoja amepata somo kwa nafasi yake, hususan kwa wazazi juu ya malezi na mazoea ya mtoto kwa wazazi. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati ujao.
Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.